Karibu tena, na hiki hapa ni kipindi pendwa kabisa cha ushauri katika mapenzi au ushauri wa mapenzi, na leo naukutanisha na kisa hiki hapa. Huyu dada anasema hivi kwamba mimi nipo na mtu katika mahusiano, ni wapenzi, hatukufika katika hatua ya ndoa, lakini mpenzi wangu huyu pindi ambapo nikipata mimba kwa bahati mbaya, labda nikamweleza kwamba bwana, mimi nina ujauzito wako, yeye anasema nitoe, hayupo tayari kuitwa baba. Ilishawahi kutokea hivyo mara ya kwanza, lakini hata nikimdanganya tu bwana nina mimba yako, ananisisitiza kwa msisitizo mkali sana ya kwamba sitaki hiyo mimba, nenda kaitoe. Je, huyu ni mwanamume wa aina gani? Swali hilo kutoka kwa dada yetu huyu. Je, huyu ni mwanamume wa namna gani? Sasa inawezekana na wewe umewahi kukutana na changamoto ya namna hii. Upo katika mahusiano na mtu unampenda, of course, umetoka mbali, uko tayari kufanya chochote kile kwa ajili yake, kiasi kwamba wakati mwingine unaingia hata katika dhambi ili mradi tu kuweza kuyafanya mahusiano yenu yasife. Lakini inapotokea katika swala la utendaji wa dhambi kama hii, mimba imeingia, anakwambia uende ukatoe. Je, huyu ni mwanamume wa aina gani? Kwanza kabisa uko na mwanamume ambaye ni muoga wa maisha. Ni mwanamume mwoga wa maisha ndio ambaye anaweza akatoa kauli ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu anaamini kwamba kukulea wewe peke yako kwanza hawezi. Kwa hiyo kikija kiumbe kingine kitaongeza mzigo, mzigo ambao atashindwa kabisa kuumudu, na ndio maana anakwambia kikweli hapo bora utoe. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye muoga wa maisha. Na mara nyingi wanaume wa namna hii ukiwatazama sio wapambanaji. Yani ni watu fulani hivi ambao yani wanapenda vitu vya kudandia dandia, vya bule bule, maisha ya namna hiyo. Yani sio mtu ambaye anaweza akasimama sehemu fulani kutafuta shilingi yake, kupambania familia yake ili mali siku ziweze kwenda. Ni mtu ambaye sio pambanaji. Kwa hiyo unayeuliza nipo na mwanamume wa namna gani? Uko na mwanamume ambaye ni mwoga wa maisha. Lakini jambo la pili, yawezekana uko na mwanamume ambaye anaamini wewe sio mama sahihi kwa watoto wake. Hii inatokea sana. Yaani uko na mwanamume ambaye anaamini kabisa niko na huyu mtu kwa ajili tu ya kukaa naye katika kipindi fulani, alafu nitaenda kumuoa mwanamke mwingine. Hii hali inatokea, lakini wanaume hii tabia muiache, kwa sababu unaumiza hisia na ndoto za mwanamke ambaye amewekeza kila kitu kwa ajili yako. Kwa hiyo ukiona anakataa na uwezo wa kulea mtoto anao. Kwa mfano unadate na mtu ambaye ana kazi yake serikalini au ana kazi yake sehemu yote au ana biashara yake ambaye inamuingizia 200 200, kiasi kwamba kubeba jukumu la baba anaweza. Lakini ukimwambia kuhusu mimba anakuambia a, hiyo itoe. Kwa nini? Kwa sababu anaamini wewe haufai kuitwa mama wa watoto wake. Inawezekana kuna vigezo vingi tu ameviangalia, imani yako, jinsi ambavyo ulivyo, matamshi yako, the way unavyoonekana, anaona kabisa huyu akinizalia mtoto huyu nitapata shida. Na kiukweli wapo wanawake ambao wanaitwa wanawake lakini hawastahili kuitwa mama wa watoto wako. Hii kina baba lazima mfahamu. Sio kila mwanamke ambaye unakutana naye anafaa kuitwa mama wa watoto wako. Utajuta. Kuna baadhi ya wanawake wakikuzalia mtoto inakuwa ni mateso katika malezi ya mtoto huyo. Kwa hiyo dada yangu, yawezekana amekuchunguza huyo jamaa akaona bwana, hapana, hafai huyu, nitapita naye tu, baada ya muda fulani nitaenda kuoa mwanamke mwingine, huyo ndio atakaye nizalia. Hili ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni mwanamume wa aina gani? Ni mwanamume mchezeaji. Kwa lugha rahisi tunaita playboy. Hawa ni wanaume ambao hawana lengo wala target ya kutengeneza maisha wala future na wewe.
Unachokihitaji kutoka kwako ni ngono, na kama una pesa basi ni pesa zako, kama una vitu basi ni vitu vyako, na anapovitumia vikaisha anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye hana malengo, bali yupo pale kwa ajili ya kujiridhisha na kutimiza haja za mwili wake. Kifupi ni mchezeaji. Kwa hiyo unapokutana na mchezeaji, hata siku moja hawezi akakubali wala kukuelewa linapokuja swala zima la mimba. Kiingia mimba nakwambia hiyo toa. Sasa kama mwanamke na wewe akili zako ni ndogo, basi kila mimba inayoingia unatoa, naingia hii unatoa. Mwisho wa siku unaharibu kabisa kizazi. Anakuja sasa muoaji, mnaingia katika ndoa, anahitaji watoto, watoto hawapatikani. Kila unapohangaika mimba haingii. Kumbe ulipewa nafasi na Mwenyezi Mungu wako, lakini ukaona bora uue kuliko ya kuwalea watoto hao. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, anataka nitoe mimba. Huyu ni mwanamume wa namna gani? Jambo la nne ni mwanamume ambaye bado anakula ujana, hajamaliza maisha. Kuna vijana ukikutana nao bado hawajamaliza maisha. Sasa ukikutana na kijana ambaye bado hajamaliza maisha, kumwambia kubeba jukumu la baba utakuwa ni ugomvi mkubwa sana. Kumaliza maisha maana yake bado hajaonja ladha nyingi za wanawake na anatamani afanye hivyo. Yaani anatamani leo awe na wewe, akishatoka kwako yuko kwa mwingine, kutoka hapo yupo kwa mwingine, tunasema bado anaonja ladha ya maisha. Sasa akihangaika akaona da, sasa natamani na mimi niitwe baba, natamani na mimi nianzishe familia. Ndipo pale sasa akili zinarudi, anatafuta mke kwa ajili ya kumzalia. Lakini wakati huo wewe tayari umeshachezewa, umepotezewa muda na kuachwa. Kwa hiyo hataki uzae kwa sababu bado hajamaliza kula ujana wake. Lakini jambo la mwisho, kwa nini anataka atoe mimba? Ni kwa sababu tu hana hofu ya Mungu. Kwa mcha Mungu na anayetambua dunia ni nini, ahera ni nini, linapokuja swala la mimba, basi analibeba kwa mikono miwili, analikumbatia na anatamani hata leo aitwe baba. Kuna wanaume wengi tu ukimwambia hata mimba ya kusingiziwa, yani hata ile mimba ya kusingiziwa kwamba sio yake, lakini ukamwambia da, bwana mpenzi wangu nina ujauzito na hisi ni wako, yani atafurahi, hadi ataita vikao vya ukoo, utapata furaha, yani kila zawadi ambayo unaipenda atakupatia. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume huyu ana kiu ya kuitwa baba. Lakini ambao hawana hofu ya Mungu, linapokuja swala la kuitwa baba, wao hawalihitaji kabisa kabisa kabisa. Sasa nini ufanye? Cha kufanya ni kwamba lazima utambue uko na kilaza, lazima utambue uko na mwanamume ambaye hana future na wewe, hana malengo na wewe, na lazima utambue kwamba hata kama umempenda, uko na mtu ambaye kukusaliti, kukuacha kwake itakuwa ni kitu cha kawaida sana. Sasa cha kufanya ni kujiandaa na nyakati hizo za maumivu ambazo zitakuja mbele yako. Kiufupi ni kwamba ukiona umeshika mimba mwanamume akakwambia utoe, maana yake ni kwamba usitoe mimba, bali muache huyo mwanamume. Ukilifanya hivyo, siku moja atakuja kunipatia shukrani hapa ya juu ya kile ambacho kimetokea katika maisha yako. Of course utapata ugumu katika kulea, ugumu katika kuzaa, ugumu katika kumtunza huyo mtoto, lakini ni bora upate ugumu wa kumzaa kuliko kutoa hiyo mimba, kwa sababu you may never know, hauwezi ukajua. Sengine ndio mtoto huyo huyo alikuwa ni mmoja na mimba ilikuwa ni hiyo hiyo, unaitoa kwisha kazi. Kwa hiyo cha kufanya lazima uwe mwangalifu juu ya penzi la namna hiyo, na ikiwezekana kukiepuka hiko kikombe, kiepuke mapema sana. Hii itakusaidia sana katika kujenga future nzuri ya maisha yako. Lakini ushauri wa mwisho katika hili ni kwamba Ukiona uko na mwanamume anasisitiza jambo hilo, usilazimishe kumzalia. Hapa kuna masingomaza wengi sana wameingia katika huu mtego. Mwanamume ana uwezo of course wa kifedha, umeona da jamaa ana nyumba na mazingira mazuri, of course ana mshahara mzuri, kiufupi nikimzalia mtoto hana shida yoyote. Fine, anakuambia bwana, mimi hapana, katika kipindi hiki sijajiandaa kabisa kuitwa baba. Kwa hiyo it's better tu ukatumia njia yoyote ya uzazi wa mpango ili mradi uweze kujilinda. Sasa wewe kwa kuwa una hulka ya mtoto, unatamani umzalie, unatamani umpe heshima ya baba, unajiibaiba, unasema leo ngoja nimtegeshee sasa. Namtegeshea, mimba itaingia na simwambii hadi mimba ifikie miezi fulani. Fine. Unamtegeshea, mimba inaingia, mimba ikifika miezi 4 6 ndio nakuja kumpia taarifa. Baby, niko surprise, nina mimba yako. Kweli ya. Baada ya hapo anakata mawasiliano. Unaanza kujiuliza shida iko wapi? Mbona sasa hivi akata kabisa mawasiliano, huduma zinakata. Mwisho wa siku anaondoka. Unaanza kulia na mateso ya kulea mimba wewe mwenyewe. Unakuja kuzaa, mwanamume hahusiki kwa chochote kile, hata kama unajua kabisa uwezo unao. Mwisho wa siku unaanza kumlaumu. Huyo mwanamume ana roho mbaya sana. Shetani, jini ni mbwa ambaye sijawahi kumuona duniani. Of course ni kweli, lakini there is a mistake you done. Kuna makosa unafanya na umefanya pia. Na moja ya kosa hilo ni kumlazimisha mtu kuitwa baba hali ya kuwa yeye mwenyewe hataki. Usije ukafanya kosa hili hata siku moja. Kama unahitaji mtoto sema tu mimi najipelekesha nipate mimba kimakusudi, na mtoto atakayezaliwa hapa nitamlea na kumkuza kwa uwezo wangu mimi binafsi, kwa sababu ni mfanyabiashara, ni mfanyakazi na mshahara wangu safi. Kwa hiyo sitahitaji msaada wa baba. Hapo is okay. Hata ukienda kujilengesha wewe tu, kajilengeshe na Mungu wako. Lakini inapokuja swala la kwamba nataka nibebe mimba lakini nahitaji msaada wa mwanamume huyu, lazima ufahamu kwamba there is a need of discussion. Kuna uhitaji wa kujadili juu ya swala hilo wewe na mpenzi wako. Kaa naye chini, mwambie mpenzi wangu, of course tuko katika mahusiano muda mrefu na mimi umri wangu naona kama vile unakimbia. Sasa tukiona tunasubiria hivi kila siku, maisha yenyewe haya siyaelewi, mimi naona tu bora nishike mimba. Unalionaje katika hilo? Utamsikiliza pale, shika mimba, haina shida, niko tayari kwa ajili ya hilo, basi hapo utabeba. Akikwambia hapana, kwa wakati huu hebu tuliache kwanza hili, tuangalie masuala mengine ya maisha, alafu baadaye tutalirudia. Acha. Ukisema unalazimisha, yatakayo kutokea usije kumuita huyo mtu mbwa, bali jiite wewe mwenyewe una akili za mbwa. Kwa kusema haya, wewe dada ambaye umekuwa ukiuliza swali hili, niko na mwanamume wa namna gani, basi na imani utakuwa umepata majibu mazuri. Na wewe ambaye unapitia changamoto hiyo kwa mpenzi wako, basi utakuwa unafahamu ni aina gani ya mwanamume uko naye na nini ufanye inapotokea upo katika hali hiyo. Asanteni sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii. Lengo uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata hizi dondoo mbalimbali za kimahusiano. Lakini pia kama una changamoto yoyote ambayo inahitaji msaada wa kimawazo, namba zangu ziko hapo. Nitafuta WhatsApp nielezee, nitakushauri kule, lakini pia nitaileta katika mfumo huu hapa ili mradi na watu wengine pia waweze kupata uelewa juu ya hilo, waweze kuelimika na kuweza kujengeka juu ya nini kinaendelea katika maisha yao ya mahusiano. Lakini ukiacha hilo, lipo pia darasa la mahusiano kupitia WhatsApp. Hili ni grupu maalum kabisa kwa ajili ya kujifunza mambo yote yanayohusu uchumba, ndoa, mahusiano na kadhalika. Darasa hili kuna malipo kidogo utalipia ada na kisha utaunganishwa, utapata mafunzo ndani ya grupu hilo. Hii ni katika kutengeneza awareness ya maisha yetu ya mahusiano, sababu ni miongoni mwa kitu ambacho kinatupotezea muda mwingi na kinaathiri maisha yetu kiujumla. Kwa hiyo kufahamu aina ya mahusiano ambayo uko nayo ni muhimu zaidi katika maisha yako. Asanteni na niwatakie siku njema.